فرق كالطود العظيم. وأزلفنا ثم الآخرين. وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. ثم أغرقنا الآخرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟ قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون؟
Hasbuk. Sadaqallah.
Mashallah, huyu ni Time Muhammad Mwinyi. Naomba scouts muweze kumrudisha katika eneo la washiriki rasmi ambalo limepangwa. Mshiriki kutoka mkoa wa Tanga, na huyu ni mlemavu wa macho, lakini neema kubwa, ili naye akikabidhiwa kadi yake vile vile waweze kukabidhiwa na funguo. Mshindi wa kwanza.
Mshindi wa kwanza amepata jumla ya alama 99.5. Alama zake ni 99.5. Jina lake anaitwa Time Muhammad Mwinyi. Time Muhammad Mwinyi ndiye mshindi wetu wa kwanza kwa wasichana waliohifadhi juzuu 30.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
Allahu akbar walillahil hamd.
Allahu akbar walillahil hamd.
Time ameitumia time yake vizuri, hatimaye amekuwa mshindi wa kwanza. Alipambana, amesoma vizuri na Mwenyezi Mungu ambariki katika hilo. Tunakuomba Mheshimiwa Zainab Kombo Shahidu uweze kutumia fursa hii kama alivyotumia mzee wetu Mheshimiwa Naibu Spika kwa ajili ya kukabidhi hiyo bodaboda kwa mshindi wa bodaboda, mshindi wa pili juzuu 30, pamoja na pikipiki ya mizigo almaarufu Toyo. Tunamuona Mheshimiwa Zainab Kombo Shahidu akiwa pale tayari kumkabidhi mshindi wa pili. Tunaomba upande wa huku kwenye media mngeacha nafasi ili picha zipatikane. Ya watu wa scout na kamera hizo ambazo zinatembea hazipo kwenye stendi, tujitahidi tupate picha nzuri kwa sababu tuko live kupitia channel ya ZBC2, lakini tuko live pia kupitia Kishki TV, tunao AQ Online TV, Oba TV, tunao Bona TV. Mashindano haya watu wanayatizama kupitia digital platforms mbalimbali, na tunashukuru kwa hilo vyombo vyote vya habari. Tunao Channel 10.
Vyombo vingi sana vya habari, usiache kusubscribe ZBC2 YouTube, lakini Kishki Online TV pamoja na TV nyingine Bona TV, AQ Online TV. Hawa tuko nao katika kuhakikisha harakati hizi. Na mheshimiwa tunaona sasa anasogea kumkabidhi mshindi wa toyo. Hapa nyuma kidogo Pembe Online TV mnatuzuia, tumekuoneni alhamdulillah, tunakushukuruni sana. Hizo kamera za mkononi akiwa anarudi Jafet, na wewe mwenye kanzu ya marunyu unarudi nyuma vile vile. Tumesema tuko live na waliokuwa majumbani tusiwazuie wakatazama burudani hii na neema kubwa hii ya Qur'ani ambayo watu wameipata. Mama tunakushukuruni, rudini hivi Bi Amina. Ehe. Sasa akimpokelea huku akiwa anaonekana ni vizuri zaidi kulikoni akiwa anaonekana mgongo. Takbir. Takbir. Sawa Sheikh Farjala, tuko vizuri. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Tunawashukuru watu mbalimbali ambao wamejitokeza kuweza kusapoti mambo haya.
Baada ya kutangaza matokeo haya, kwa niaba ya jopo zima la majaji tunasema ya kwamba alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhana. Sisi tulichokifanya ni kwa kadri ya uwezo na taaluma tuliyokuwa nayo na taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo:
0673 035288
au 0774635762
au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.